Ulimwengu na wayawaya, ulimwengu hauna tumaini. Kwa Yesu liko tumaini, kwa Yesu liko tumaini, tena tumaini la uzima, tena tumaini la uponyaji, tumaini linalookoa, tumaini linaloleta uzima, uzima kwenye familia zetu, uzima kwenye ndoa zetu. Ukimkosa Yesu ni lazima utahuzunisha moyo wa Mungu. Ukimkosa Yesu ni lazima utatembea kwenye njia zisizofaa. Kutana na Yesu mpendwa, kutana na Yesu. Mungu ndiyo asili yako. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Kama ambavyo unaona unapomtazama samaki aliyoko majini, maana yake asili yake ni maji. Samaki ukimtoa majini ni daima atakufa. Hata mti unaouona leo ukiutoa chini, mti asili yake ni ardhi. Utakapoung'oa ukauweka kidogo mahali, huo mti utanyauka. Asili ya mwanadamu ni Mungu, ametoka kwa Mungu. Ndio maana Mungu hapendi moyo wake huzunike kwa ajili yako. Anataka kuona una amani, anataka aone una furaha, anataka aone una amani kwenye ndoa yako, anataka aone una furaha na watoto wako. Sema amina. Hii ndio habari njema. Habari njema inaleta tumaini. Habari njema inaleta upendo. Habari njema inaleta uzima. Habari njema inaleta amani. Habari njema inaleta kutembea kwenye maisha yasiyo na vifungo. Ukikutana na habari hizi, utafunguliwa kwenye vifungo, utawekwa huru, huru kweli kweli. Mwanadamu unayesikia sauti popote pale ulipo, Mungu hajawahi kushindwa ndugu, Mungu hajawahi kushindwa rafiki, Mungu hajawahi kushindwa mpendwa. Ukija kwake mchana wa leo, utabadilishiwa historia yako, maisha yako yatabadilishwa, matendo yako yatakuwa mazuri. Mungu ataufurahia moyo wako, Mungu atainua familia yako, Mungu atakuinua kwenye uchumi wako, Mungu atafuta makosa, Mungu atafuta uovu, Mungu atafuta dhambi iliyokuwa imekulemea, iliyokuwa inaila moyo wako, iliyokuwa inakufarakanisha na Mungu. Yuko Yesu anayeokoa, anayeponya. Mwamini mchana wa leo Yesu Kristo, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaokoa, unajua, anaponya, anauisha. Hata kama una tumaini, Yesu anakuanzia mawazo mema. Yesu anataka kupe tumaini. Yesu anataka aachilie uzima. Uko wapi mama? Uko wapi baba? Uko wapi kijana? Kwa nini uteseke? Aliyeleta tumaini, tunazinena habari zake, tumezihakikisha. Yesu ni halisi, Yesu ni hakika. Ukija kwake unakuwa kiumbe kipya. Ukija kwake anabadilisha jina lako. Watakuita tena mlevi, hautaitwa tena mlevi. Uovu hautakuwa kwako, makosa yatafutwa kwako, dhambi itaondolewa. Sema amina. Basi ninapomalizia, Yesu anawapenda watu wote. Hivyo ulivyo, hata kama umejichoka, Yesu anakupenda. Maana neno lake linasema hapendi kuona mwanadamu anapotea. Anataka kuona mwanadamu anamwabudu Mungu na anamtumikia Mungu. Huo ndio moyo wa Mungu unayemwelekea mwanadamu. Sasa huu ni wakati mzuri ya wewe kukutana na Yesu. Tunamwamini Yesu na tunamwamini kabisa kwa moyo na kwa kukiri kwa kinywa. Ukishafanya hivyo, unakutana na Yesu, unakutana na Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, unatembea na Yesu. Utafuatisha nyuma neno hili la baraka sana. Unajua neno hili ni la baraka kwa sababu gani? Hata siku maisha yako yatakapokoma, hautamlaumu mtu, utakuwa umekutana na Yesu Na Yesu ndiye atakuwa tiketi yako. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, maisha ya mwanadamu hayana tumaini duniani, maisha ya mwanadamu yana kikomo. Hivi ulivyo, kuna kesho utakuwepo. Hata wengine wanapigiwa simu kwenye simu zao ya kwamba kuna mmoja wenu ameondoka. Huyo aliyeondoka nadhani anaelekea wapi? Ni lazima ukutane na Yesu. Azimia mpendwa ndani ya moyo wako, azimia rafiki ndani ya moyo wako, azimia ndugu ndani ya moyo wako, ukutane na Yesu.
Hajawahi kunyamaza kwa ajili ya maisha yako. Yesu hajawahi kutulia kwa ajili ya maisha yako. Sema nyuma yangu, e Baba Mungu. Sema, e Baba Mungu, asante kwa neno lako ambalo nimelisikia mchana huu wa leo, na mimi nimeamini habari hizi njema za Yesu Kristo ambazo nimezisikia mchana huu wa leo. Hivyo ninaamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea, ambaye ni mimi na wewe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniweka huru. Asante Yesu kwa kufuta dhambi zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina kama ni wewe, wala usijihukumu tena. Basi wacha niachilie neno la uzima kwako, ili Mungu aweze kukuweka huru kweli kweli. Lakini kama uko hapo unahitaji maombi, tuko hapo, unaweza ukatuona. Na kama unahitaji lako, tunakupa dakika 2, unaweza ukatuona. Lakini kwa muda huu, acha nitamke neno la ushindi kwako. Huyu Yesu Kristo aendelee kuyatamia maisha yako, aendelee kukufunika, aendelee kukutia nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Yesu usiyeshindwa, Yesu unayeokoa na kuponya, tazama niko mbele zako e Bwana, nikizungumza na kusanyiko lako, nikisema na watoto wako wa kike na wa kiume kwa habari ya neno lako hili la uzima ambalo wamelisikia. Baba, ninaita uweza wako ukawe juu yao, ninaachilia moto kila mahali ambapo palikuwa na nguvu za giza, ninaziteketeza nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za kushindwa, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita uweza wako, shuka na uweza wako, watamia watoto wako, wafunike watoto wako, kila aliye na udhaifu ninaukemea kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokuwa ndani ya miili yao ninayateketeza kwa moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto kila mahali, kila aliyesikia.